Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Huu ni mwaka wangu, ni mwaka wangu, ni mwaka wangu. With me HAS-BILLION, HAS-BILLION. Ukisikia dunia ina mambo, basi mambo yenyewe ndo kama haya hapa. Yaani hautoamini utakachokisikia kwa kifupi. Hatukilazimishwa pia kuamini, ni mpaka uhalisia ufahamu kupitia hapa ndani ya HBTV. Bilionea wetu ambaye anafanya vizuri zaidi Tanzania, ambaye anafahamika zaidi duniani kote, na moja kati ya mabilionea wakubwa kiumri, lakini pia moja kati ya mabilionea ambaye mke wake hakuwahi kumweka kwenye skendo ya aina yoyote ile. Leo muda kama huu ambao sio mrefu ameachana na mke wake na siri imevuja, lakini HB HAS-BILLION na ivujisha zaidi. Huu ni mwaka wangu. Ili uweze kuipata hii habari kiundani zaidi, endelea kukaa na mimi HB HAS-BILLION kwa kubonyeza hiyo button ambayo imeandikwa subscribe, na ukishafanya hivyo tu kitakuja alama kikengele, kibonyeza mara moja tu, then HB HAS-BILLION, I'm coming to you.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Unaposikia ya kuwa ndoa imevunjika, bwana, usishangae hata siku moja. Kwa sababu mara nyingi sababu ambazo zinasababisha zivunjike zingine zinakuwa ziko nje ya wanandoa wenyewe na automatically inavunjika. Lakini kuna baadhi ya sababu ambazo zinakuwa ndani yao, especially kuhusiana na maisha yao ya kila siku, but inapotokea pia haina budi kuvunjika. Bilionea mmoja ambaye ni mmiliki wa internet kwa zaidi ya 50% ya mtandao mzima wa internet amevunja mahusiano na mke wake ambaye ameishi naye zaidi ya miaka 25 mpaka sasa hivi, ambao walikuwa wameshajipatia watoto zaidi ya wawili na kila mmoja akiwa tayari ameshajitengenezea mfumo wa maisha wa kibilionea kwa ajili ya maisha yake yajayo. Lakini leo muda kama huu da separate. I mean separate. Yani ndoa yao imeweza kuvunjika ghafla na kila mmoja ameweka wazi sababu zaidi ambazo zimefanya mwenzake kukubaliana na mwenzake pia kutoishi pamoja. Na moja kati ya sababu kubwa zaidi ambazo zimesababisha hiki kijitokeze, hebu tuungane pamoja ni kuinform kwa undani zaidi. Huu ni mwaka wangu. Jeff Bezos mwenye umri wa miaka 54 pia pamoja na mke wake ambaye anaenda kwa jina la MacKenzie mwenye umri wa miaka 48. Wote ni watu ambao wanaongoza kwa utajiri duniani, huku wakiwa wanamiliki mtandao mkubwa zaidi ambao unaenda kwa jina la Amazon. Siku ya leo wameweza kuamua kuachana, yani kuseparate, mara baada ya wao kuweza kukaa kwenye ndoa kwa zaidi ya umri wa miaka 25. Bezos pamoja na MacKenzie wamebahatika kupata watoto ambao ni watoto wanne, na kila mtoto akiwa tayari ameshatengenezewa foundation ya maisha mazuri kwa ajili ya yeye kuweza kujiendesha miaka kadhaa inayokuja. Kwa mjibu wa taarifa ambayo tumeipata right now, nimebahatika pia kupata information hii kwa undani zaidi, na moja kati ya vitu ambavyo nimevipata ni mara baada ya wao kuweza kuandika ujumbe mzito ambao huu ndio ambao wamesababisha watu kuweza kuwachukulia kuwa ni moja kati ya watu ambao wamekomaa kiakili zaidi. HB HAS-BILLION, mimi naomba nikusomee tu kama ambavyo nimebahatika kupata, japo huko kwenye lugha ya Kiingereza, Then mara baada ya hapo tutauleta kwenye lugha yetu ya Kisukuma ili kila mmoja aweze kufahamu. I mean kwenye lugha yetu ya Kiswahili ili Muha, Msukuma, Mnyamwezi, Mpare, bila kusahau Mchaga pia.
Huu ni mwaka wangu.
Of course na warembo wangu wote ambao sijataja makabila yao waweze kufahamu inamaanisha nini zaidi.
With me has billion.
Iko namna hii hapa.
Has billion.
We want to make people aware of development in our lives. As our family and close friends know, after a long period of loving exploration and a trial separation, we have decided to divorce and continue our shared lives as friends. We feel incredibly lucky to have found each other and deeply grateful for every one of these years we have been married to each other.
Huu ni mwaka wangu. With me has billion.
If we had known we would separate after 25 years, we would do it all again.
Has billion.
We have had such a great life together as a married couple, and we also wonderful future ahead as parents, friends, partners in ventures and projects, and as individuals pursuing ventures and adventures as well. Though the labels might be different, we remain as a family and we remain cherished friends.
Huu ni mwaka wangu. With me has billion.
E bwana, huo ndio ujumbe mzito ambao naomba niurudie tu kwa lugha hii hii ya Kiingereza ili kwa kila mmoja ambaye amesikia kiduchu akaweze kuelewa zaidi kwa undani zaidi.
Has billion.
Wamesema hivi: We want to make people aware of development in our lives, eh? As our friends, family also wants to know. After a very long period of loving exploration and a trial separation, we have decided to divorce and continue our shared life as friends as well.
Huu ni mwaka wangu. With me has billion.
We feel incredibly lucky to have found each other and deeply grateful for every one of these years we have been married to each other.
Has billion.
If we had known we would separate after 25 years and we would do it again or again. We have such a very great life together as married couple, and we also see wonderful futures ahead as parents, as friends, as partners in ventures and the adventures as well.
Huu ni mwaka wangu.
Though the label might be very different, but we remain as a family and we remain a cherished friends.
With me has billion. Has billion.
It is me, Jeff and MacKenzie. Na huo ndo ujumbe mzito ambao umeweza kutolewa na Bwana Jeff pamoja na MacKenzie ambaye ni mrembo ama mama ambaye alibahatika kujipatia watoto wanne akiwa pamoja na Jeff, na wote kwa pamoja wamekubaliana kuweza kutengana kwa kifupi, lakini naomba niilete kwa lugha ya Kiswahili ili iweze kueleweka kwa undani zaidi, au sio?
Huu ni mwaka wangu. With me has billion. Has billion.
Iko namna hii hapa sasa kwa lugha yetu ya Kiswahili. Tunahitaji kuwafahamisha watu juu ya mafanikio katika maisha yetu pamoja na maendeleo ambayo tumeendelea nayo kila inapoitwa leo.
Huu ni mwaka wangu.
Kama ambavyo ndugu zetu pamoja na marafiki zetu wanavyofahamu, mara baada ya muda mrefu zaidi wa kuweza kuendesha ulimwengu wa mapenzi pamoja pia na kutatua changamoto za kutengana kwetu, tumeamua sisi kwa pamoja kuweza kutalikiana na kuendelea tu na maisha yetu kama marafiki.
With me has billion. Has billion.
Hakika tunashukuru sana na tunajisikia kuwa moja kati ya watu ambao ni wa bahati zaidi kila moja, na kila mmoja wetu ana uwezo mkubwa zaidi wa kushukuru kutokana na muda ambao tumeweza kuishi kwa pamoja kama wanandoa ambao tumeishi kwa kipindi chote hiki.
Huu ni mwaka wangu. With me has billion. Has billion.
Lakini pia tumekuja kutambua ya kuwa mara baada ya kukaa kwa pamoja kwa kipindi zaidi, hata kama tungekuja kutambua hili baada ya miaka 25 ijayo, basi bado tungeweza kutengana tu bila tatizo lolote lile.
Huu ni mwaka wangu.
Kwa ukweli tumekuwa na maisha mazuri tu tukiwa pamoja kama watu waliooana, lakini pia tumeweza kuwa na maisha mazuri tukiwa kama wazazi, bila kusahau tukiwa kama marafiki na kama pia watu ambao tumekuwa tukishirikiana kwenye vitu vingi kwenye maisha yetu ya kila siku.
With me has billion. Has billion.
Kwa kifupi, sisi tuna vitu vingi ambavyo tunatofautiana kama MacKenzie pamoja na Jeff, lakini kwa kifupi pia ni kwamba kwa pamoja tumeamua kuishi kama marafiki ambao tutakuwa tunajaliana na kusaidiana kwa kila hali na mali kama watu ambao ni watu wenye faida kwa kila mmoja.
Huu ni mwaka wangu. With me has billion. Has billion.
Na hii tumeitoa kama Jeff pamoja na MacKenzie kwa pamoja kama sehemu ya kuwaonesha wote duniani kote mfahamu ni nini ambacho kinaendelea kwenye maisha yetu. Na hivyo ndivyo ambavyo wameweza kutupa ujumbe zaidi juu ya sababu za wao kuweza kuachana. By the way, ni kwamba wanaendeleza maisha ya kirafiki na wanaendeleza maisha ya mapartner ama ya upartnership, kwa sababu tayari wana biashara nyingi zaidi na kubwa duniani kote ambazo wamekuwa wakiziendesha kila inapoitwa leo. Ili uweze kupata taarifa hii kwa undani zaidi hapo baadaye tutakapopata muafaka mwingine na taarifa nyingine nyingi tu ambazo zimekuwa zikijitokeza Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. Endelea kutembelea hapa ndani ya HBTV masaa 24 kila inapoitwa leo utakuwa unaona habari mpya zikiendelea kupostiwa. E bwana, na kama ndo kwanza kabisa umetembelea ndani ya HBTV, hakikisha umesubscribe kwa kubonyeza button ambayo imeandikwa subscribe na kisha alama kikengere ambacho itajitokeza punde tu utakapokuwa umesubscribe. HBS Billion, that's my name. Naomba tukutane hapo baadaye kwa ajili ya taarifa nyingine kwa undani zaidi, ukiwa nami HAS-BILLION.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.